Ulimwengu umejaa maumivu, watu wamechoka, wema umekuwa adimu. Lakini hebu fikiria kama wewe ungekuwa sababu mtu aamini bado wapo watu wazuri. Kuna msemo wa zamani unasema, "The world is full of pain. Be the reason someone still believes good people exist." Maumivu ni mengi sana duniani, lakini kuwa sababu ya mtu kuamini kuwa wema bado upo. Leo nitakuonyesha njia tano ambazo zitakufanya uheshimiwe, upendwe na kuthaminiwa kila mahali unapoenda. Njia ambazo ukianza kuzitumia leo zinabadilisha jinsi watu wanavyokuona na zaidi jinsi unavyojihisi wewe mwenyewe. Kabla hatujaanza, bonyeza like, subscribe Fikra Chanya na washa notification, kwa sababu kila wiki tunashare maarifa ya kina yanayokusaidia kujenga utu, ushawishi na maisha yenye heshima ya kweli. Na kaa hadi mwisho, maana njia ya tano ni ya kipekee sana na watu wachache sana wanaitumia. Tuanze safari hii ya kuwa chanzo cha wema duniani. Moja, fanya wema kila siku. Wema ni lugha ambayo kila mtu anaielewa, hata wale wasioweza kuongea. Lakini changamoto ni hii. Tumezoea kufikiri wema ni kwa matukio makubwa tu, kutoa hela, kujitolea au kusaidia mtu kwa gharama kubwa. Lakini ukweli ni huu, heshima na upendo havitokani na mambo makubwa, bali vitendo vidogo vinavyofanyika kila siku. Tabasamu kwa dereva wa bajaji, kushukuru mhudumu dukani, kumsalimia mfanyakazi wa usafi, kuandika ujumbe wa motisha kwa rafiki aliye kimya. Hivi ndivyo watu wanaanza kukuona tofauti. Unaanza kuonekana kama mtu anayeleta mwanga, na hiyo inakupa nguvu ya ndani ya ajabu. Watu hawatakumbuka ulivyovaa, lakini watakumbuka ulivyowafanya wajihisi. Na hapo ndipo heshima ya kweli inaanza kujengeka. Mbili, toa muda wako. Volunteer your time. Watu wengi wanataka kuheshimika, lakini wachache wako tayari kujitolea muda. Muda ni kitu cha thamani zaidi ambacho unaweza kutoa, na ndiyo maana unagusa mioyo. Unapojitolea muda wako kusaidia kijana kujifunza, kwenda hospitali kuwatembelea wagonjwa, au hata kusaidia jirani kufanya kitu kidogo tu, unapanda mbegu ya heshima ya kudumu. Kwa sababu watu wanaheshimu wale wanaowekeza muda, si maneno. Ninapenda kusema hivi, heshima inajengwa si kwa maneno, bali kwa matendo yanayogusa. Anza na dakika 30 kwa wiki. Kaa na watoto wa mitaani au toa elimu bure mtandaoni. Kila dakika unayojitolea ni kama kuchonga jina lako kwenye mioyo ya watu. Na kumbuka, kujitolea haihitaji pesa, kinachohitajika ni moyo. Tatu, sikiliza na uwe msaada. Listen and support others. Watu wengi wanazungumza, wachache wanasikiliza. Lakini mtu anayeweza kusikiliza kwa moyo ndiye anayependwa zaidi. Kuna nyakati mtu hataki ushauri, anataka tu mtu wa kumsikiliza. Wakati mwingine heshima unayoweza kumpa mtu ni kukaa kimya na kumpa nafasi ya kusema. Unapomsikiliza kwa makini, unamfanya ajihisi anathaminiwa, unamfanya ajue anasikika, na unajenga uhusiano wa kweli. Uwe mtu ambaye watu wanaweza kukutumia ujumbe wa "nataka kuongea na wewe kidogo", na wakihitimisha mazungumzo wanajisikia nafuu zaidi. Ndiyo maana watu wanasema the most powerful way to show love is to listen. Njia yenye nguvu zaidi ya kuonyesha upendo ni kusikiliza. Kwa hiyo, punguza kujibu haraka. Sikiliza kwa moyo, ndiyo siri ya kupendwa kwa undani, si kwa juu juu. Nne, kuwa mfano. Lead by example. Watu hawawezi kufuata maneno yako kama tabia zako zinapinga kile unachohubiri. Uongozi wa kweli hauanzi kwa cheo, unaanza kwa mfano. Kama unataka kuheshimiwa, acha watu waone kama unavyoishi. Wajionee nidhamu yako, jinsi unavyoshughulika na changamoto bila kulalamika, na jinsi unavyowatendea watu hata wale wasioweza kukurudishia fadhila. Hapo ndipo watu wanakuona kama kiongozi, hata kama huna cheo chochote. Kwa sababu uongozi wa heshima hauhitaji ofisi, unahitaji utu. Kuwa mtu wa maneno machache, matendo mengi. Kuwa wa kwanza kufika, wa mwisho kuondoka.
Kuwa mfano wa utulivu hata kwenye machafuko. Unapokuwa kiongozi wa mfano, watu wanakuheshimu bila hata kuomba. Tano, shiriki maarifa na ujuzi. Share knowledge and skills. Wema wa juu kabisa ni kushiriki kile unachojua. Elimu, maarifa au ujuzi usiweke moyoni. Wengine wanahitaji hicho kidogo unachojua ili kubadilisha maisha yao. Watu wengi wana hofu ya kushirikisha ujuzi wakidhani watapoteza nafasi. Lakini ukweli ni huu: unaposhiriki unakuwa zaidi, kwa sababu maarifa yanazidi kwa kugawanywa, si kwa kufichwa. Kama unajua kitu kuhusu biashara, ubunifu au maisha, fundisha. Andika post, toa video au fanya mafunzo ya bure. Watu wataanza kukuona kama mtu wa thamani na heshima yako itapanda bila hata kutafuta. Kwa sababu mtu anayetoa nuru hawezi kukaa gizani. Kama ulimwengu umejaa maumivu, basi kuwa sababu ya mtu kuamini kuwa wema bado upo. Heshima, upendo na thamani haviombi, vinajengwa kupitia vitendo hivi vitano. Moja, fanya wema kila siku. Mbili, jitolee muda wako. Tatu, sikiliza na uwe msaada. Nne, onyesha mfano. Tano, shiriki maarifa na ujuzi. Kila siku ni nafasi mpya ya kujenga heshima ya kweli, si kwa maneno, bali kwa matendo yanayogusa. Ikiwa video hii imekugusa, like, comment na subscribe kwenye Fikra Chanya, kwa sababu hapa tunajenga kizazi kipya cha watu wanaoishi kwa thamani, heshima na wema. Be the reason someone still believes good people exist.